Kama unaitizama Jugo Media sasa hivi tupo katika viwanja vya Loyola Secondary School na hapa pembeni yangu niko na sare moja ya UWAKA nzuri, imependeza sana. Na naomba ujitambulishe bwana, wa kufahamu watazamaji, wewe ni nani na una cheo gani mahali hapa?
Mimi naitwa Medeus Musha, mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninatokea parokia ya Mavurunza, dekania ya Mbezi Luis. Ndio.
Ndio, karibu sana. Na unawaambiaje akina baba ambao wako nyumbani? Wape maoni yako kwamba ni kipi walichokikosa siku ya leo hapa.
Wanaume waliobaki nyumbani wamekosa nafasi kubwa sana ambayo leo wangejumuika na wanaume wenzao waje watimize jukumu lao kama wababa. Wanaume wa Katoliki tumepewa jukumu na Mungu ambalo ni la ubaba, na ubaba kazi yake ni kuangalia familia, kuangalia kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mwanamume ni kiongozi, ni kichwa. Kichwa kikiharibika basi mambo yote hayaendi sawa sawa.
Naam, ni kweli, na tukiangalia kwa siku ya leo kumekuwa na semina kuhusu mambo mengi sana kuwahusu wanaume. Ni kipi ambacho unataka wafahamu hata walioko majumbani ambao leo hawakuweza kufika?
Wale ambao wamebaki nyumbani waelewe namna ya kulea familia zao katika imani Katoliki. Ndio swala la msingi hasa lililotuleta hapa leo, kwamba mwanamume anafikiriwa kila saa kama mtu aliyeshindwa na jamii kwa sababu ya anazongwa na mambo mengi ya kidunia. Lakini kwa njia ya semina ya warsha hii inawarudisha tena wanaume kwenye mstari, watambue wajibu wao kwa familia zao na kwa jamii kwa ujumla, hasa kanisa la Tanzania.
Naam, na hii wewe ni warsha yako ya ngapi kuhudhuria leo?
Hii nimehudhuria nyingi, lakini hii ni warsha ya kwanza ya wanaume wengi namna hiyo.
Na kwa mwaka huu tumeona kumekuwa na watu wengi sana. Tutarajie nini kwa mwakani?
Tunatarajia kwamba mwaka ujao hao ambao hawakuja leo watajumuika. Leo tuko 8,700. Kwa hiyo ina maana mwaka ujao inawezekana tukawa 14,000, mara mbili zaidi. Hao waliobaki nyumbani ni wengi zaidi. Tunachowaomba ni kwamba wanaposikia matangazo ya namna hii waje wakajifunze namna ya kusimamia familia zao, kusimamia kanisa lao la Tanzania.
Neno moja kwa kina mama WAWATA, mama zetu, wake zetu, unawaambia nini kutokana na umati huu leo uliofurika mahali hapa?
Wamama nawaomba waelewe kwamba wanaume wapo, ila bahati mbaya ni kwamba hakuna mtu aliyewakumbusha. Wanaume anataka akumbushwe kila saa, lakini wamama wao wako tayari, ni waangavu zaidi, wao ni wepesi zaidi kwa mambo haya, lakini sisi ni wazito kwa sababu ya yale majukumu tulio nayo. Lakini tumejitahidi leo tukazidi namba yao, na hii ni kwa sababu ya hamasa tulizofanya, ni kwa sababu ya ushirikiano tuliopata kutoka kwa paroko, kutoka kwa halmashauri za walei na kutoka kwa WAWATA hao hao. Hao WAWATA hao hao wamesaidia sana kusukuma waume zao wakaja. Wale waliobaki nyumbani labda hawajapata msukumo wa kutosha kutoka kwa wake zao. Kwa hiyo tunawaomba wawasukume waume zao waje kwenye mambo yanayohusu kanisa ili baba aweze kuwa mwema zaidi. Kwa njia ya warsha kama hizi, baba aliyekuwa mkali sana au anaelekea upande ambao sio mzuri, anarudi sasa akisikiliza yale mafundisho anakuwa baba bora zaidi, atakayewajibika kwa familia yake, atakayewajibika kwa kanisa lake.
Basi hayo ni machache kutoka kwa mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini kabla ya kuondoka baba, naomba nikuulize swali moja la kizushi. Eti tunaweza tukafanya siku washa kama hii tukaungana kina baba na kina mama?
Tunaweza, na hilo ndio tarajio letu kubwa. Kwanza Baba Askofu amesema tufanye tofauti kwanza, alafu baadaye atatuleta pamoja wote. Na kwa hiyo tunategemea Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuwe na kusanyiko kubwa sana la mchanganyiko ambapo tutakuwa na UWAKA pamoja na UWAKA chipukizi, alafu na WAWATA na WAWATA chipukizi. Unaelewa UWAKA chipukizi na kwamba wale wa vijana wa kiume ambao wamevuka miaka 18, hao kuanzia miaka 18 hawajaoa, hao wako kwenye chipukizi. Na kwa upande wa WATA vile vile wale mabinti ambao hawajaolewa wamefikia umri wa miaka 18 nao ni WAWATA chipukizi. Kwa hiyo tukiweza kufanya hivyo, kanisa litakuwa limeshika wajibu zake sawa sawa. Kila jinsia itakuwa imeshika wajibu wake ndani ya kanisa.
Basi hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tukitoka katika viwanja hivi vya Loyola Secondary School ambapo kulikuwa na warsha ya UWAKA wote wanaume wa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi nikusihi uendelee kutazama Jugo Media kwa sababu tunaendelea bado kukuonyesha matukio mbalimbali. Naona hapa kuna watu mbalimbali bado wakiwa wanaendelea kuongea mawili matatu. Kaa nasi, endelea kuwa nasi.